Mimi naitwa Naibu Kamishna Emmanuel Wilfred Kiboko, ni mkurugenzi wa huduma saidizi TFS. Katika siku ya leo, katika tukio hili la kupokea tuzo hii ya ubunifu katika utumishi wa umma, nimemwakilisha Profesa Dos Santos Silayo ambaye ndio kamishna wa uhifadhi TFS. Kwa kweli tukio hili ni la kwanza kutokea katika nchi yetu, sababu ndio tunzo za kwanza ambazo zimewahi kutolewa katika kutambua huduma na shughuli zinazofanyika katika utumishi wa umma. Kwa hiyo sisi kama TFS tumefarijika sana kwa kupata tunzo hii, na kwa kweli tunajivunia kwa sababu tumekuwa sana na mafanikio makubwa katika eneo hili la uhifadhi wa misitu na bioanuwai, na ndio maana tumekuwa washindi katika hii kategori ya uhifadhi wa misitu na bioanuwai. Na hii imetokana na mafanikio ambayo na juhudi ambazo kamishna wa uhifadhi amekuwa akizifanya hususan kwa miaka ya hivi karibuni, ambapo ameimarisha ulinzi wa rasilimali za misitu nchini. Sasa hivi tumekuwa tukilinda misitu yetu na kuhifadhi kwa kutumia teknolojia za kisasa. Tunatumia drone ambazo zimekuwa zikifanya doria kwa sehemu kubwa katika sehemu ya misitu nchini, lakini pia ili kuweza kuhakikisha kuwa bioanuwai inaendelea kustawi na kuimarika katika maeneo mengi nchini, tumekuwa tukiboresha hifadhi zetu kwa kuzitumia kama vivutio vya utalii. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakifanya utalii kwa kuangalia hizi bioanuwai ambazo zinapatikana katika maeneo ya misitu kama vinyonga na zingine kama vipepeo, panzi, ambao wamekuwa kwa kweli kwa kiwango kikubwa wamesaidia sana katika kuhifadhi na kupunguza uhalifu, kwa sababu watalii wanapopita katika hifadhi hizi wahalifu wanakimbia katika hayo maeneo. Kwa hiyo uharibifu umepungua katika maeneo hayo kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tumekuwa tukishirikisha wadau mbalimbali na jamii. Tumekuwa tukitoa ajira za muda na mikataba katika jamii zinazozunguka misitu. Kwa hiyo kwa kupata ajira hizi za kuweza kupruni miti, yaani kuitengenezea ili iweze kupitika hususani kama barabara zile za misituni, jamii hizi za misitu zimekuwa zikiona misitu hii ni ya kwao. Kwa hiyo kwa kuwa nimekuwa zikiona misitu hii ni ya kwao, ule uhalifu na uharibifu umepungua, maana wameona ni sehemu wanayoweza kupatia kipato na ajira. Kwa hiyo hii imekuwa ni maeneo machache ambayo pia yameweza kuweza kutupatia tunzo hii katika hii siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaweza tukasema kwa tuzo hii imetupatia chachu ya kuweza kuongeza juhudi zaidi ili tuweze kuhakikisha kuwa tunaendelea kulinda nafasi hii, basi tuweze kuendelea kupata tunzo hizi kwa miaka na vijayo na vipindi vingine vinavyofuata. Asanteni sana.